Magwina na mwenzio.
Asante.
Oa.
DJ, Mheshimiwa Diwani, unaanza wewe hapa.
Itakuwa ni aibu nyinyi kukosa uwanja mzuri wa mpira. Sisi huko kwetu, mimi Dar es Salaam nimeaga na kuja Katoro, akili ya watu wote narudi na milioni 100. Sasa kama nyinyi Katoro, madiwani nimewaona pale, dada zangu, kaka zangu, mtashindwa kuacha alama ya ujenzi wa uwanja kipindi hiki cha awamu ya sita, mtakuwa mwatendei haki vijana hawa. Tunayaona maharusi yenu ya mahelikopta, tunaziona mbwembwe zenu, lakini uwanja huu sio hadhi ya Katoro. Mheshimiwa Jumanne na kusuta, jengeni uwanja. Au wananchi mnasemaje? Mnataka uwanja Katoro hamtaki? Mnataka uwanja Katoro hamtaki? Waheshimiwa wananchi wenzangu, watani zangu Wasukuma, kwanza kabla sijampigia Mheshimiwa Waziri, Gharibu Mzinga yuko wapi? Njoo Gharibu, watu wakuone bana. Mmemuona Kilwa Finest? Huyu bwana mimi ananivutia sana. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa DC kama kuna mtangazaji ananivutia hivi sasa ni Gharibu Mzinga, ni best. Kwa sisi tuliofanya kazi ya utangazaji, alinifurahisha ile introduction yake. Hebu irudie tena, nataka nisikie kuna kitu ukifanya katika intro wakati uliposhika mic.
Nendeni mkayaambie mataifa yote kuwa hii ni Katoro, mji ambao watu wake wamejisimika mapenzi makubwa na football. Watu wametoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kushuhudia Misungwi Cup 2026.
Punch ya hali ya juu kabisa. Jamani, mmemuona Gharibu eh? Eba kaka Misungu, umetisha sana. Umetukokota wote hapa. Haya, karibu sana ndugu yangu. Sasa ni